Hakika ndoa ya Ali Kiba na Amina inazidi kuimarika licha ya kwamba kwenye mwezi wa pili hivi kulitokea na mtikisiko kidogo. Of course ni hali ya kawaida, hakunaga tambarale especially kwenye hizi ndoa, hasa unapokuwa kwenye mahusiano na star, lazima tu mambo kama hayo yatokee. Na ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mashabiki kwa sababu unaona kabisa hata kwenye Instagram page ya Amina hata ya Ali Kiba watu walikuwa wanaenda pale na kumwambia Kiba, embu basi fanya Amina arudi. Na hata Amina pia watu walikuwa wanamwambia embu fanya umsamee mume wako, mlee watoto. Lakini baadaye tukaona kwamba Ali Kiba location yake ilikuwa inasoma Mombasa, hakika ndipo walipoenda kuyamaliza. Na siku ya jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wao wa pili. Nazungumzia mtoto wa pili kwa Amina ambaye anaenda kwa jina la Kamran. Nafahamu Amina amemzalia Ali Kiba watoto wawili, yule Kian ambaye ametimiza miaka 3 kwenye mwezi wa pili hivi, lakini kuna huyu Kamran ambaye ametimiza mwaka mmoja siku ya jana, na mambo yalikuwa bulbul huko Mombasa. Aha, Ali Kiba alikuwa ya pipa na kwenda kusherehekea na watoto wake kule Mombasa. Unafahamu birthday ya Kian ilimkosa kwa sababu alishindwa kufanya chochote, kwa sababu ile birthday bana ilitokea kipindi ambacho kulikuwa na ule mtifu, kulikuwa na ule mtafaruku, kulikuwa na ile kesi ambayo Amina aliifungua kwenye mahakama ya kadhi kule Kenya akimshutumu ama akimhukumu mume wake kwa makosa kadha wa kadha, ikiwemo kutomuheshimu, ikiwemo kusaliti, ikiwemo mambo kibao tu. Kwa hiyo tukajua labda bana ndoa hii haitoimarika tena ama haitosimama tena, lakini walikwenda kuyaweka mambo sawa. Na siku ya jana jambo ambalo limewafurahisha zaidi mashabiki ni namna ambavyo Ali Kiba alijumuika na familia yake kule Mombasa katika kusherehekea birthday ya mtoto huyu Kian ambaye watu wengi kumradhi, Kamran ambaye watu wengi sana wanasema Amina Ali Kiba amefanana naye kuliko hata yule Kian. Mara ya kwanza watu walikuwa wanasema yule Kian ndiye alifanana na Ali Kiba, lakini kwa sasa kura nyingi sana zinamwangukia huyu mtoto namna ambavyo amefanana na Ali Kiba. Sasa kimetokea kitu gani huko? Kupitia mjini Snapchat, Ali Kiba aliweza kushare video kadha wa kadha akiwemo kule Mombasa akiwa ana celebrate birthday ya mtoto wake huyo akiwa ametimiza mwaka mmoja tangu kuzaliwa, na hakika watoto pia wanafurahia sana wakimuona baba yao. Na kuna nyingine hiyo ambayo tunamuona Ali Kiba anacheza na huyu mtoto wake, hakika na mtoto naye pia anatambua kuwa baba yupo. Kwa hiyo ile hali ingeendelea, naamini kabisa kwamba ingeleta shida hata kwa watoto, kwa sababu ukizingatia hata yule mtoto mwingine wa kwanza ni rafiki zaidi wa baba, na hata huyu wa pili katika video ambazo nimeziona siku ya jana, unaona kabisa naye ni ana mapenzi kwa baba na mambo mengine kama hayo. Aliweza kupost hizo video Snapchat yake, lakini tukaona pia kupitia kwenye Instagram page ya Amina aliweza kumuishi mtoto wake huyo. Aliandika, may Allah fulfill your birthday with love, peace and happiness. May Allah bless you with all essential elements of fulfill life, na mambo mengine kama hayo. Hapa alimtakia maisha mazuri na kadhalika, akaandika happy first birthday my son Kamran. Kwa hiyo ametimiza mwaka mmoja. Wengi sana walikuja wakacomment hapa, lakini pia Ali Kiba aliweza kumposti na kumuishi mtoto wake huyu, akaandika happy birthday son Kamran, akamtaka akaweka hashtag pale ya King Kiba. Kwa hiyo huyu anaitwa Kamran, yule mwingine anaitwa Kian. Ni majina ambayo yanachanganya kweli kweli usipokuwa makini. Watu wengi kwenye comment wamemuishi huyu mtoto, lakini pia wamesema anafanana zaidi na Ali Kiba. Unafahamu tarehe 19 ya mwezi wa pili ilikuwa ni birthday ya huyu wa kwanza Kian. Sasa alishindwa kabisa kumuishi vizuri kwa sababu kulikuwa na ile hali fulani hivi ambayo yeye haikumpa uhuru na kuweza kufanya chochote. Tukamwona Amina akaweza kuandaa birthday kwa ajili ya mtoto wake kule Mombasa na akamfanyia mtoto wake bila hata uwepo wa Ali Kiba. Ali Kiba tu akaja akamuishi mtoto wake akasema halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka, yote kheri, her birthday son, nakupenda sana usinisahau. Watu wengi sana walireact katika ule ujumbe, alimwambia mtoto wake asimsahau kwa sababu Wanajua kabisa wamama wakishakasirika sometimes huwa wanaweza kupandikiza chuki kwa watoto wakawachukia baba zao ama wale ambao wameleta shida kwa yule mama. Kwa hiyo Ali Kiba hakika alikuwa katika kipindi kigumu sana na kutafakari ni namna gani vipi sasa watoto wangu nao wakanisahau. Kwa hiyo akaweza kushare hii post akiamini kwamba ipo siku labda angeweza kuiona, lakini ndio hivyo sasa wameweza kupatana mapema kabisa, lakini nimejaribu kuangalia hii posti bado ipo. Kwa hiyo naamini kwamba kusherehekea birthday ya mtoto wake huyu ama kupata nafasi ya kusherehekea birthday ya kwanza na mtoto wake huyu imemletea yeye amani, imemletea yeye furaha akiwa kama baba, kwa sababu ile ya mtoto wake yule mwingine ilimkosa kosa kutokana na yale mambo ambayo Amina aliweza kumfungulia kesi. Kwa hiyo hawakuwa sawa kabisa. Comment zinasemaje juu ya huyu mtoto? Huyu anasema wamefanana na Kian kama mapapai, yani kwamba huyu mtoto Kamran amefanana na Kian ambaye ni kaka yake. Mwingine akacomment akasema Mwenyezi Mungu awakuzie. Huyu anasema hapa tumepigwa wabongo, mbona mwenetu Mwarabu? Huyu anasema kwamba mtoto Mwarabu. Kwa kweli watoto wote wamechukua weupe kutoka kwa mama yao ambaye ni Amina. Yaani rangi wamechukua kule, nywele wamechukua kule, lakini sura imebaki kwetu Bongo. Huyu anasema kwamba mtoto kajua kufanana na baba yake mdogo, na maanisha last born wa kina Ali Kiba yule mpiga picha. Wanaojua familia sasa wanazungumza hapa. Huyu anasema huyo amepigwa ise. Mwingine akacomment akasema huyu wakwe kweli, nina mashaka sana. Mwingine akasema huyu kafanana na Abdukiba, unasema ana mbegu safi. Mwingine akasema tumepata urithi wa nywele lakini sura imebaki nyumbani. Huyu sasa ni Mkenya, anasema kwamba wao wamepata urithi wa nywele tu lakini sura imebaki huko nyumbani ambapo ni Tanzania kwa baba yake. Huyu anasema kichwani hadi puani ni Ali, alafu mashavu ni Amina. Jamani, ndio maana Lulu hataki hata kumposti mtoto wake kwa sababu tunajua kabisa siku akimposti atanyambuliwa nyambuliwa hapo mpaka ajute. Ndio maana tu anaamua kujikalia kimya kwa sababu hapa watu washaanza kumnyambua mtoto kwamba kichwani hadi puani eti Ali, alafu mashavu ni Amina. Okay. Huyu anasema haki, huyu anaongoza kuwa na watoto wazuri kwa superstars. Huyu anasema kaka na damu kali huyu. Uwi, mashallah, Amina anampa watoto wazuri. Cha kushangaza, hii ilikuwa ni birthday hapa, watu walipaswa kumuishi, lakini wameanza kumjadili namna ambavyo amefanana mara na Abdukiba, mara na Ali Kiba na kadhalika. Kwa hiyo hiki ndicho kilichopo na watu wengi sana wamefurahi kuona huu muunganiko unaendelea tena, ama wamefurahi kuona namna fulani ambavyo hii familia sasa inazidi kuwa na furaha, kwa sababu wengi sana walipigania kipindi kile ambapo walikuwa hawako sawa, akamwambia Amina msamehe Ali Kiba, Amina msamehe nini, lakini baadaye Amina akaja akaposti akasema kuna muda unaweza ukawachukia wale wa yani tuseme ni design fulani hivi kama waliompelekea taarifa za Ali Kiba ndo ambao walikuwa wamemchonganisha na Ali Kiba, kwamba yani kuna muda unaweza ukawachukia wale ambao unapaswa kuwapenda na kuwapenda wale ambao unapaswa kuwachukia, yani kitu kama hiko alikiposti. Kwa watu wakasema aha, kumbe umeshadhihirisha kwamba wanafiki ndio walianza kusnitch ndoa yako, ili mradi tu vurugukiwe, ili mradi tu ukose amani, wao pia wawe na furaha, lakini hakukuwa na ukweli juu ya hayo mambo yote. Kwa hiyo kuanzia hapo mambo yakawa mazuri kabisa, na mpaka sasa tunawaona wenyewe wanaendelea vizuri. Hakika ni furaha kweli kweli kuona namna ambavyo jambo ambalo mashabiki walikuwa wakilihitaji sasa hivi limeweza kukamilika, japokuwa watu wanamwambia Alimini Ali Kiba akae kwa kutulia kwa sababu amepata mwanamke ambaye anaweza asimpate tena. Amina nakumbuka aliandika, katika maisha hayo usipokuwa mwangalifu uzushi utakufanya uwachukie wasio na hatia na uwapende wanafiki. Aliandika hivyo. Nimeipata hii kitu ambayo alipostigi kipindi kile, ilikuwa ni Machi 24, pale ambapo sasa alipodhihirisha kwamba yale yote pengine hayakuwa ni ya kweli na anapaswa kumsamehe mume wake. Akasema kwamba katika maisha haya usipokuwa mwangalifu uzushi utakufanya uwachukie wale wasio na hatia na uwapende wanafiki.
Kwa hiyo ndicho hiko ambacho kilitokeaga. Anyway, achilia komenti yako niambie, je, nawe umefurahi kuona namna ambavyo Ali Kiba sasa hivi yuko sawa na familia yake na hapo anafurahi pamoja na mtoto wao kutimiza mwaka mmoja? Lakini unaweza kutupia neno pia kwa Kamran ambaye ametimiza mwaka mmoja siku ya jana. Mary Joseph, usahau kushare, kulike na kusubscribe pia.